Sasa ngoma inaanza pana udada. Dada anaamua kujifanya kama ni maskini wa kutupwa. Yani dada, yani mdada wa kazi tu. Yani dada anaamua kujifanya ni mshamba mshamba kinoma kutokea kijijini. Dada jina lake anaitwa Ogene. Basi Ogene anaamua kuja hapa ndani, anajifanya kama ni mdada wa kazi ambaye katoka kijijini, halafu dada ni mshamba ile mbaya. Sasa kumbe dada Ogene ni bonge moja la tajiri na amekuja hapa kwenye mjengo wa kitajiri ili kuangalia tabia za huyu mshikaji tajiri. Jina lake anaitwa Leonardo. Basi dada Ogene yeye anajifanya kama ni mdada wa kazi tu, halafu anadharaulika kinoma, ni mshamba mbaya mbovu kutokea kijijini tu. Kumbe dada Ogene ni dada ambaye ana uwezo mzuri tu na amekuja kumsoma tabia huyu mshikaji tajiri Leonardo. Sasa kinachomkuta huyu tajiri, mbona hakuamini? Hivi ulishawahi kumdharau mtu ambaye kumbe ndio bonge moja la msaada kwako? Sasa cha kwanza, embu mambo yasiwe mengi, embu subscribe channel alafu karibu kuitazama hii filamu, manake yani ina bonge la funzo kwako.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti na lil name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Sasa ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya mjengo wa kitajiri kinoma. Hapa ndani pana huyu mshikaji. Mshikaji ndo anaamka sasa hivi. Jina lake anaitwa Leonardo. Basi mshikaji anaamka akiwa amechoka kwelikweli. Manake jana yeye alilala na moja kati ya dada hapa ndani. Yeye ni mtu wa kubadilisha pisi tu. Sasa anashangaa dada ambaye kalala naye jana hapa chumbani hayupo. Basi ile mshikaji tajiri Leonardo akawa anaamka na anakuja zake huku jikoni. Anashangaa dada ambaye jana kamnunua kama kahaba eti na kalala naye. Cha ajabu huyu dada kaamka asubuhi na mapema, halafu kavaa shati ya mshikaji Leonardo. Dada kaingia hapa jikoni kwa mshikaji tajiri. Dada akiwa amevaa shati ya mshikaji tajiri, yuko zake hapa jikoni anapika. Na dada jina lake anaitwa Cassandra. Ha? Basi ile mshikaji tajiri Leonardo hiki kitu kikake kinamshangaza kinoma. Manake kamnunua udada kama kahaba tu. Cha ajabu udada kajimilikisha mshikaji. Yuko zake hapa jikoni anapika afu kavaa shati ya mshikaji. Basi mshikaji Leonardo akana mtimua kabisa udada. Ile anamwambia, "We dada, we si mke wangu, usijipe majukumu ambayo sio majukumu yako kabisa. Kwa hiyo embu ondoka hapa ndani. Kwanza ni nani ambaye amekuruhusu? Vua shati langu, halafu kamata nguo zako ondoka hapa ndani." Basi dada Cassandra akawa anasema anampenda kweli mshikaji Leonardo, lakini mshikaji tajiri Leonardo ni mshikaji ambaye hajatulia kabisa. Akana mwambia udada Cassandra, "Dada, vua shati langu na kamata nguo zako hapa ndani, ondoka kabisa." Basi ile mshikaji tajiri akana mtimua kabisa dada Cassandra, lakini dada anasema anampenda kweli kweli mshikaji, na mshikaji tajiri anamtimua kabisa dada. Basi kweli bana, dada Cassandra akana ondoka zake hapa mjengoni na masaa endelea kusonga mbele. Baadaye mshikaji Leonardo tajiri akana shangaa mlango hapa ndani unagongwa tu. Basi ile anakuja kufungua mlango. Ha, anashangaa kumbe ni mamake na mshikaji tajiri na amekuja kumleta dada mmoja hivi. Dada ni mshamba mshamba kinoma kutokea kijijini, na hudada jina lake anaitwa Ogene, ameletwa hapa ndani na huyu mama yake na tajiri. Ili mshikaji tajiri Leonardo anashangaa tu, lakini mama anamwambia ndio hivyo mwanangu, kila kitendo kina majibu yake. Ndio hivyo mwanangu Leonardo, wewe hautaki kabisa kuoa, na ndio maana mimi mama yako nimekuletea huyu binti. Huyu binti utakuwa unakaa naye hapa ndani na atakuwa anakusaidia kazi. Basi mshikaji Leonardo akawa anabisha kinoma na kana kuja huku ndani anamuuliza udada, udada ni nani? Dada kana jibu kwamba jina langu naitwa Ogene, mimi ndio dada ambaye nimekuja kukusaidia kazi hapa ndani, na isitoshe mimi nitakuwa mke wako. Basi mshikaji tajiri Leonardo akawa anashangaa kinoma, maanake udada ni mshamba mshamba mbaya mbovu, alafu katoka kijijini unaambiwa. Ili mshikaji Leonardo anashangaa tu hata haelewi kabisa, lakini mama yake na Leonardo akana muita hapa chumbani, anakuja kumwambia kwamba sikubaliani kabisa na jinsi ambavyo unaishi hapa mjengoni, yani umefanikiwa kinoma, lakini cha ajabu hata mwanamke hapa ndani hauna. Ndio maana nimekuletea huyu mwanamke. Sasa utake usitake, huyu mwanamke Ogene utaishi naye tu kama mdada wa kazi. Ile mshikaji akawa na goma kinoma, lakini mama anamwambia habari ndio hiyo, tajiri Leonardo lazima aishi na udada Ogene kama mdada wa kazi. Basi ile mshikaji tajiri akawa anasema poa, yani udada nitamfanyia vituko hapa ndani mpaka ataondoka, nyitulieni. Kweli bana, ikani siku ambayo inafuata hapa ndani, dada Ogene anaendelea kupiga kazi, anafanya usafi tu hapa ndani. Tajiri Leonardo yeye katoka zake kunywa maji, akana kamata ilikopo. Haya mazingira, dada Ogene kashafanya usafi. Tajiri anakuja kudondosha ilikopo makusudi tu. Dada Ogene anakasirika kinoma, anauliza, anamfokea kinoma tajiri. Tajiri anamuuliza dada, kwa unanifokea nyumbani kwangu? Embu kausha, nitakubonda, nitakupelekea viganja. Da, lakini dada Ogene Akataki kabisa unyonge, anamfokea kinoma tajiri. Tajiri akaa anashangaa tu huku anaenda zake kazini. Majira ya jioni akaa anaingia dada Ogene, basi akampikia tajiri chakula vizuri tu, na ile mshikaji Leonardo tajiri anamshangaa kweli kweli huyu dada. Baadaye tajiri akaa anazama zake chumbani. Sasa dada anakamata nguo za tajiri kwa ajili ya kwenda kujifua. Anashangaa mshikaji tajiri Leonardo, kumbe hapa ndani yani ana nguo za ndani za wadada kama zote. Maana mshikaji yeye hapa ndani huwa anabadilisha pisi tu. Dada wa kazi Ogene akaanza kuuliza, kwa tajiri, hizi nguo umepata wapi? Yani haiwezekani hapa ndani hauna mwanamke afu unakaa na hizi nguo za ndani za kike, una maana gani? Da, mshikaji tajiri Leonardo amekasirika kinoma, anaona udada ni mkamate nimtie makofi nini, lakini akana mfokea kinoma udada Ogene kwamba dada, hebu toka hapa chumbani, haya mambo hayakuhusu. Kweli bana, dada Ogene yakana toka zake hapa chumbani kwa tajiri. Majira ya jioni akana ingia kama kawaida ya mshikaji Leonardo tajiri, yeye huwa ana tabia kubadilisha wadada tu. Basi leo tajiri akana leta pesi zake fulani hivi kutokea mitaa ya Sinza, na ile dada wa kazi dada Ogene akana shangaa kinoma, manake tajiri kamleta udada na udada jinsi ambavyo kavavaa dada Ogene dada wa kazi anamshangaa kinoma huyu dada. Basi ndio hivyo, tajiri akana mkanya kabisa udada wa kazi atulie, haya mambo hayamuhusu. Kweli bwana, mshikaji tajiri Leonardo akana kuja hapa ndani anaenjoy na udada ile mbaya mbovu. Siku ambayo inafuata asubuhi na mapema udada Kaba yeye akana ondoka zake hapa mjengoni, amemwacha tajiri Leonardo akiwa amelala chumbani, lakini udada wa kazi Ogene akana mzuia kabisa udada Kaba kutoka, ili anamzuia anasema hapana, haiwezekani ukaondoka majira asubuhi na mapema namna hii. Yani kwanza umemfanyaje bosi wangu huko ndani? Manake bosi bado kalala, kwa hiyo mimi nafunga kabisa mlango. We dada, hauondoki hapa ndani, usije kwa umemwibia vitu bosi wangu, ile umemwacha amelala. Kwa hiyo nafunga kabisa mlango, we dada hapa ndani, nakwambia uondoke. Unaambia mdada wa kazi Ogene ile kafunga kabisa mlango afu akana pandisha chumbani kwa bosi. Ile anakuja kumwamsha bosi, manake bosi kalala fofofo. Bosi, bosi embu amka, manake mdada ambaye ulikuwa umelala naye jana hapa, dada anataka kuondoka hapa mjengoni, halafu na mimi sijui kama hali yako ipo salama. Basi kweli bosi akana amka, ile anashangaa tu, mbona dada ambaye alilala naye jana hapa kitandani sasa hivi hayupo kabisa. Dada wa kazi akana jibu kwamba ndio, mimi nikiwa nafanya usafi nimeshangaa udada akiwa anatoka hapa mjengoni, kwa hiyo nimemzuia kabisa udada sije kama kuibia, yuko sebreni. Mshikaji tajiri Leonardo akana shangaa tu, we dada wa kazi, hizi akili umegunduaje kwamba makaba wanakuaga wezi? Ndio hivyo bana. Na udada Kaba hapa sebreni amekaa akiwa na hasira kweli kweli. Basi ndio hivyo, mshikaji tajiri akana kuja kwamba usiwaze, udada wa kazi amekuzuia tu, manake alikuwa anahofia sije labda umeondoka na vitu vyangu hapa ndani. Kwa hiyo dada wewe ondoka tu, mimi nitakutumia pesa yako ya kazi. Lakini udada Kaba akakasirika kinyama, unaambiwa, ili akana ondoka na hasira za dunia nzima. Na huku dada wa kazi anamwambia bosi, bosi, nisingeweza kuruhusu udada kuibie, yani siwezi kuruhusu mdada akaje kulala hapa ndani na wewe afu akakuibia na mimi nimwache tu. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba amekuacha hapa ndani upo salama kabisa. Na bosi Leonardo akana mshangaa kweli kweli udada wa kazi Ogene. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Bosi Leonardo anakuja kumchana huyu mwanae kwamba kuna mdada wa kazi amekuja pale ndani anaitwa Ogene. Udada nashindwa kabisa kumuelewa. Ni dada kutokea kijijini, lakini udada ni moto ile mbaya. Yaani dada nikileta makaba pale ndani anahakikisha kwamba nipo salama kabisa. Yule mdada wa kazi Ogene mpaka mimi mwenyewe tajiri namshangaa kinoma. Tajiri Leonardo akaendelea kupiga stori na mshikaji wake ya mazingira ya baa, huku anaendelea kugonga pombe tu. Lakini tajiri anasema ndio hivyo, mimi siwezi kabisa kutulia. Yaani kuacha kununua wadada mimi siwezi kabisa, manake ndio faraja yangu. Yaani mimi na wadada wa kununua ni damdam. Na huku ni upande wa pili kwa dada Ogene nyumbani. Basi dada akanazungumza na mama yake na huyu tajiri kwamba kwa muda mfupi ambao nimekaa na mwanao Leonardo hapa ndani, kumbe mtoto wako ana tabia kununua makaba hapa ndani, yeye anabadilisha wasichana tu. Kwa hiyo hakikisha kwamba unamkanya mwanao. Na mama yake na Leonardo basi akanamwambia udada Ogene, Ogene, kama tulivyopanga, hakikisha kwamba unamchunguza kinoma Leonardo, manake Leonardo ndio mshikaji ambaye atakuwa ni mume wako. Kweli bana. Baadaye mama yake na tajiri basi akanazungumza na mwanae ili anamkanya tu mtoto wake tajiri kwamba amesikia mshikaji ana tabia kununua kwelikweli wa dada, embu achane nayo. Ili mshikaji tajiri akana msikiliza mama, lakini hamuelewi kabisa. Basi ile wakawa anapanga watoke kati ya tajiri pamoja na mama. Wametoka huku mtani kama kawaida ya tajiri, akana kutana na moja kati ya dada ambaye aliwahi kumnunua. Hudada ndio dada Cassandra, na ndio dada ambaye siku zile tajiri alimtimua kabisa mjengoni. Basi dada Cassandra akana mwambia tajiri, tajiri, mimi nimekusamehe kabisa, nachohitaji tuendelee kuwa pamoja kwenye mahusiano. Alafu Leonardo huko na huyu mama, huyu mama ni nani? Basi Leonardo akana jibu kwamba huyu mama ni mamangu. Ndio hivyo mamake anashuhudia tabia za mwanae Leonardo. Leonardo hajatulia kabisa licha kwamba ni mtoto wake ambaye kafanikiwa ile mbaya mbovu. Basi wakawa wanaingia kwenye gari pamoja na mama wanaondoka. Baadaye mshikaji tajiri Leonardo karejea zake hapa mjengoni. Tajiri Leonardo ile akana pitia anasoma soma habari kwenye simu. Mara ghafla anasoma kichwa cha habari kinasema mwanamke mmoja akampiga mume wake na shoka kichwani. Tajiri akana shangaa tu, hizi ndio tabia za wanawake. Mara akana shangaa Mwanaume mmoja amfumania mwanamke wake akiwa analiwa na mshikaji ile mbaya mbovu. Tajiri Leonardo ile akaa anasema, ndio maana mimi nilikuwa nasema mimi siwezi kuoa kabisa. Ona tabia za wanawake, ona jinsi ambavyo nasoma hapa kwenye mtandao. Yaani mimi tajiri Leonardo nikioa, mniite mbwa nimekaa pale. Mimi siwezi kabisa kuoa kwa hizi tabia za wanawake. Mimi nitakuwa nawakamata na wachezea tu, halafu napita hivi. Na baadaye tajiri Leonardo akaa anamsimulia mshikaji wake wa karibu kwelikweli kwamba ona jinsi ambavyo wanawake wana tabia za kikatili kinoma. Yaani wewe njoo soma hizi habari kwenye mtandao. Kwa hiyo mwanangu, nakwambia mimi siji kuoa kabisa. Yaani mimi kwa hizi tabia zao nakwambia siji kuoa kabisa wanawake. Mimi nitakuwa nachezea tu. Wewe ngoja. Basi mshikaji wake akana mshauri Leonardo kwamba sio wanawake wote wana tabia mbaya. Kuna wanawake ambao wako smart kinoma, wanajitambua ile mbaya mbovu. Lakini Leonardo akana sema hapana, ye mwendo ni ule ule, ni kuchezea na kupita hivi. Siku zikaendelea kusonga mbele, Leonardo anaendelea kuishi hapa mjengoni. Basi mamake na Leonardo akana mpigia simu na ile anakuja kumwambia kwamba mwanangu, huyo mdada wa kazi Ogene ambao unaishi naye hapa ndani ni mdada ambaye anakufaa kabisa, kwa sababu ni mwanangu umeshafanikiwa kwelikweli, lakini cha ajabu hauishi kabisa na mwanamke hapo ndani. Kwa hiyo huyo mdada wa kazi Ogene kutokea kijijini anakufaa kabisa mwanangu. Lakini mtoto wake Leonardo tajiri akanasema mama, nimekuelewa. Lakini kumbe mshikaji hajali kabisa. Kama kawaida, siku ambayo inafuata tajiri Leonardo hapa ndani anaingiza pisi tu, naambiwa. Yaani mshikaji anabadilisha pisi mpaka utamtaka. Sasa mara ghafla tajiri akiwa anaendelea kuenjoy, kumbe hapa ndani leo kagonganisha wadada, unaambiwa. Kamleta udada Cassandra, halafu kuna udada mwingine pia kaja kwa huyu tajiri. Basi udada kaba Cassandra pamoja na udada mwingine wakawa wanashangaa wanakutana hapa kwa tajiri, wakawa wanajikuta wanazinguana kinoma, kila mmoja anamgombania kinoma mshikaji tajiri. Na mshikaji tajiri Leonardo akawa anasikia ugomvi, ili anasema labda ashuke hapa chini kwa mlia ugomvi. Mara ghafla anavyoshuka hapa kwenye ngazi, ili anadondoka tu, halafu anadondoka vibaya kinoma mpaka tajiri Leonardo anapoteza fahamu kabisa, hata ajitambue. Na makaba wote wakawa wanakimbia kabisa msala, unaambiwa wanamwacha mshikaji Leonardo tajiri peke yake. Na masaa yakaendelea kusonga mbele. Dada Ogene, dada wa kazi, anakuja kurejea, anashangaa tajiri kadondoka kapoteza kabisa fahamu. Dada Ogene ambaye anajifanya kama ni mdada wa kazi hapa ndani, kumbe anamchunguza utajiri. Basi akanaumia kinoma kumwona utajiri kadondoka, akanampigia simu mshikaji wake na tajiri, na ile anakuja kumuisha hospitali. Daktari akanaambia hali ya tajiri Leonardo imekuwa ni mbaya kwelikweli, lakini anaweza akarejesha fahamu. Basi akirejesha fahamu, daktari atawapa majibu kwamba Leonardo hali yake inaendeleaje, manake miguu yake haiko sawa kabisa. Kweli bana, daktari akanasema acha apambane kadri na uwezo wake. Kweli daktari akana force kinoma. Baadaye mama yake na tajiri Leonardo basi akanafunga safari kutokea kijijini, anakuja kuzungumza na huyu daktari, na daktari anakuja kumpa taarifa mama kwamba mwanao amesharejesha fahamu licha ya kwamba sasa hivi amelala, lakini mwanao baada ya kudondoka pale kwenye ngazi, huwezi kuamini kuna habari mbaya kwelikweli imemkuta mwanao. Mwanao amepoza kabisa miguu, yani hawezi kabisa kutembea. Kwa hiyo atakaporuhusiwa kuondoka hapo hospitali atakuwa anatembelea kiti cha magurudumu, manake hali yake haipo sawa kabisa. Mama yake na tajiri Leonardo akawa anawaza kwelikweli hapo hospitali. Ndio hivyo, ikani baada ya siku kadhaa baadaye Leonardo amesharuhusiwa kuondoka hapo hospitali, lakini hali yake ni mbaya kwelikweli, yani anatembelea kwenye hiki kiti cha magurudumu. Na mdada wa kazi ambaye alikuwa anamdharau kinoma ndio dada ambaye amekuwa msaada mkubwa kwelikweli kwa huyu tajiri. Tajiri alikuwa anamchukulia poa tu huyu dada, ni dada wa kazi ambaye katokea kijijini, lakini dada Ogene ndiye dada ambaye sasa hivi anamjali kwelikweli tajiri Leonardo, yani anamzingatia kila kitu hapa ndani. Basi tajiri anajikuta kila kitu anasaidiwa na huyu dada Ogene. Muda mwingine tajiri anadondoka hapa ndani na hali yake ni mbaya kwelikweli, lakini huyu dada Ogene anakuja kumsaidia tajiri, alafu anamjali kwelikweli. Sasa kwa bahati mbaya huyu dada Ogene anavyomsaidia tajiri, akana shangaa kwa bahati mbaya anadondoka, na baada ya kudondoka anakuja kujikuta amemkalia mwamba. Mwamba anajisikia maumivu kwelikweli kwenye mguu naambiwa. Basi tajiri Leonardo anajikuta anamfokea kwelikweli dada Ogene, yani anamtukana kinoma, yani anamfokea kinoma. Lakini dada wa kazi, dada kaa naomba tu msamaha kwamba ilikuwa ni bahati mbaya, naomba nisamee tajiri, nilikuwa najaribu kukusaidia tu, ndio ikawa inatokea bahati mbaya nikana kudondokea na kukalia. Siku zinaendelea kusonga mbele hapa mjengoni. Dada wa kazi, dada Ogene anaendelea kumhudumia tajiri vizuri kwelikweli hapa mjengoni. Kila sehemu ambako tajiri anahitaji kupelekwa, basi dada wa kazi Ogene anamsaidia. Dada Ogene amekuwa ni msaada mkubwa kwelikweli kwa tajiri hapa ndani. Tajiri hali yake inaendelea kuwa mbaya kwelikweli, lakini dada wa kazi, dada Ogene, dada anampigisha kinoma stori mshikaji, yani dada anamjali kwelikweli mshikaji, dada anamzingatia kwelikweli mshikaji, unaambiwa. Mpaka tajiri Leonardo akana shangaa tu. Ikani baada ya mwezi mmoja baadaye, tajiri basi anakuja kutembelea hapa hospitali akiwa na mama. Daktari akana mtazama tajiri. Tajiri bado mguu wake haujakaa sawa kabisa, lazima tajiri aendelee kukaa na mtu ambaye ataendelea kumtazama pale ndani. Na huyu daktari wa tajiri akanampa taarifa mama kwamba tajiri lazima aendelee kukaa na mtu ambaye ataendelea kumsaidia pale mjengoni, manake mguu wake bado haujakaa sawa kabisa. Yaani mshikaji Leonardo tajiri ataendelea kutembelea kiti cha magurudumu. Kwa hiyo tajiri bado anahitaji msaada mkubwa kwelikweli. Ndio hivyo bana, tajiri akana kuja kurejea nyumbani, na msaada mkubwa kwa huyu tajiri ndio huyu dada Ogene, manake wale makaba ambao walisababisha mpaka tajiri kaingia kwenye majanga wote wamemkimbia, lakini udada wa kazi Ogene, dada anamjali kwelikweli tajiri. Yaani dada anavyomzingatia huyu tajiri, anamzingatia, anamjali vizuri kwelikweli.
Kweli mpaka utamtaka. Na mama yake na tajiri akawa anampongeza tu Ogene kwamba Ogene uendelea kumtunza vizuri, uendelea kumzingatia, na Ogene uendelea kujifanya kama ni mdada wa kazi mshamba mshamba tu kutokea kijijini mpaka utajiri atakavyokupenda. Basi dada Ogene akawa anasema hamna shida kabisa. Na huku upande wa pili kwa mshikaji tajiri anapiga stori kwelikweli akiwa na mshikaji wake. Basi baadaye dada wa kazi dada Ogene akawa anakuja kumletea kinywaji tajiri. Ile dada wa kazi anamfurahisha kweli tajiri. Dada wa kazi anampongeza tu tajiri kwamba tajiri, mimi ndio nitakuja kuwa mke wako, usinichukulie poa eti kwa sababu nimetoka kijijini, yani mimi nakukubali kinoma. Dada wa kazi analopoka lopoka tu. Mshikaji tajiri Leonardo amekasirika kinoma, akana kamata kinywaji anamwagia udada, alafu anamdharau tu huyu dada, yani anamwona udada kama sio kitu vile. Dada anaumia kinoma, lakini akawa anaona okay poa fresh net. Dada wa kazi dada Ogene akawa anakasirika kinoma na anakuja kumwambia mama yake na utajiri kwamba mama, mwanao kanidharau alafu kanitukana kinoma, yani mimi nimekuwa msaada mkubwa kwelikweli kwake hapa ndani, lakini mwanao Leonardo kwa sababu ni tajiri kanidharau alafu kanitukana kinoma na kanimwagia kinywaji. Sasa nakwambia mama, mimi naondoka hapa mjengoni, mtatafuta dada wa kazi mwingine. Ndio hivyo tena bana. Kweli dada Ogene akawa amekasirika kwelikweli, anaondoka hapa mjengoni. Mama yake na tajiri pamoja na mwanae baadaye wakawa wanajadili na wakawa wanakubaliana watafute dada wa kazi mwingine. Kweli bana, baadaye wakawa wanakuja kumleta udada mwingine. Basi wakawa wanamuuliza udada anajua kupika? Dada akawa anasema anajua kupika na anaweza kumtunza vizuri kabisa ubosi. Kweli dada akawa anaanza kazi hapa mjengoni, lakini dada muda wote yuko na kuangalia TV tu, yani hata amjali kabisa mgonjwa tajiri Leonardo. Dada baada ya kumaliza kuangalia TV anakuja hapa ndani, yuko live TikTok. Yani dada muda wote yuko kwenye mtandao tu, hamjali kabisa bosi hapa ndani. Manake udada wa kazi mpya ni wale wadada wa mjini, yani dada ambaye hamjali kabisa tajiri hapa mjengoni. Yani tajiri anaambiwa pambane na hali yake, na tajiri Leonardo hapa ndani hali yake ni mbaya kinoma, maskini ya Mungu, ili ana shida kwelikweli ya maji, hata apate maji ya kunywa tu na hata msaada hana, ili akaa anaita kinoma na hakuna mtu ambaye anamsikia. Na anavyojaribu kujikongoja, tajiri Leonardo akaa anadondoka tu, halafu anapoteza kabisa fahamu na hakuna mtu akuja kumsaidia. Manake mdada wa kazi mpya ambaye amemleta dada muda wote yuko busy tu na TikTok. Masaa mengi kwelikweli akasonga mbele. Mama anakuja kurejea hapa mjengoni, anashangaa mtoto wake kumbe alidondoka muda mrefu na amepoteza kabisa fahamu. Da, mama yake na tajiri akaa anaumia kinoma, anakuja kumleta mwanae hapa hospitali. Daktari akaa anatoa majibu kwamba Leonardo alikuwa anahitaji msaada na akadondoka kwa muda mrefu bila kupata msaada. Kwa hiyo ina maana huyo dada wa kazi ambaye mnakaa naye hapo mjengoni ni dada ambaye hamjali kabisa tajiri. Ndio maana tajiri amekutwa na hii hali. Tajiri Leonardo kwa sasa hivi anahitaji uangalizi mkubwa kweli kweli, yani anahitaji dada ambaye anaweza kumjali kama mke wake. Na mama yake na Leonardo akanaruhusiwa aondoke hapa hospitali pamoja na mwanae. Mama yake Leonardo akana kuja kwa mdada wa kazi ambaye kamwajiri hivi karibuni, anamtukana kinoma na ile anamfokea kinoma kwamba dada, nimekuajiri hapa ndani, lakini cha ajabu muda wote uko busy TikTok tu. Embu kamata mabegi yako hapa ndani, ondoka kabisa. Nimekuajiri kuja kumtunza mwanangu, lakini muda wote uko busy TikTok tu. Kwa hiyo ondoka kabisa hapa ndani, sitaki kukuona. Kamata vifurushi vyako hapa ndani, timka. Kweli bana, udada wa kazi mpya akana timuliwa kabisa hapa ndani aondoke. Basi mamake na Leonardo ndio mama ambaye sasa hivi anamjali kwelikweli huyu mtoto wake, manake mtoto wake ana msaada kabisa. Basi mama anapambana, mama anajituma kwelikweli kumjali mtoto wake, lakini mtoto wake tajiri Ogene ile anakumbuka tu na ile anawaza kinoma kwamba nilimtimua udada wa kazi Ogene, ona sasa hivi jinsi ambavyo nammisi dada wa kazi. Dada Ogene licha kwamba alikuwa katokea kijijini, lakini ni dada ambaye alikuwa ananitunza vizuri kwelikweli. Yani mimi pamoja na yeye tulikuwa tunafurahia kweli hapa ndani, lakini ndio hivyo nikamdharau mpaka sasa hivi hayupo. Yani tajiri alimdharau na kumtesa dada Ogene ambaye katokea kijijini, lakini sasa hivi anamisi kinoma, manake ni dada ambaye alikuwa ni msaada mkubwa kwelikweli kwa utajiri. Tajiri anaumwa, halafu mbaya zaidi anamisi kinoma dada Ogene, unaambiwa yani anateseka ile mbaya mbovu. Baadaye tajiri Leonardo ile akaa anapiga tu story na mama na anakuja kumwambia mama, mama, najikuta na miss kwelikweli yule mdada wa kazi Ogene. Ogene alikuwa ni bibia ambaye kweli katoka kijijini, lakini alikuwa ni bibia ambaye ananijali kwelikweli hapa ndani, licha ya kwamba mimi nilikuwa namdharau mama. Sasa hivi nahitaji tumrejeshe yule dada Ogene hapa ndani. Lakini mama kana jibu kwamba ulimdharau kwelikweli. Ogene alisema aje kukanyaga tena hapa ndani, yani Ogene amesema aje kurudi tena hapa ndani. Basi mshikaji tajiri Leonardo anaasa kinoma. Baadaye akana kamata simu anampigia Ogene, lakini anapiga kwelikweli simu kwa dada Ogene. Dada Ogene yes anadai kwamba alidharaulika na huyu tajiri, kwa hiyo hataki kabisa kupokea simu za huyu tajiri. Tajiri anapiga simu kinoma, unaambiwa, lakini tajiri ndio hivyo, yani asikilizwi kabisa. Da, basi mpaka mama yake na tajiri akana muona jinsi ambavyo mtoto wake tajiri Leonardo anaumia kinoma, jinsi ambavyo mtoto wake tajiri ana miss kwelikweli dada wa kazi Ogene. Na unaambiwa tajiri hapa mjengoni sasa hivi anateseka kinoma, yani anapiga simu kwelikweli azipokelewi. Hapa ndani tajiri anateseka hadi sio poa. Tajiri anajuta kwa nini alikuwa anamdharau dada watu, dada Ogene. Basi mama yake na tajiri akanaona hapana, akana mpigia simu dada Ogene, lakini unaambiwa dada Ogene ili atake kabisa mpaka kupokea simu ya mama yake na tajiri. Da, mama yake na tajiri akana wasa kinoma, kanaona hapana, hapana, funga safari Mpaka nyumbani ambako anaishi udada Ogene. Kweli basi mama kana funga safari mpaka kwa udada Ogene ya mazingira ambako anaishi, na ile anakuja kumwambia dada Ogene, mwanangu anakumisi kweli kweli hapa mjengoni, halafu anakupigia simu wewe upokei kabisa, naomba Ogene embe rejea hapa ndani uje kuishi na mwanangu. Lakini dada Ogene ile akaa goma kabisa, anasema mama, ngoja nikwambie kitu, mimi nilikuja hapa mjengoni kwa mwanao nikajifanya ni maskini, sina uwezo kabisa, ili niangalie tabia za mwanao, kumbe mwanao tajiri ana tabia mbaya kweli kweli, alikuwa ananidharau mimi akizani ya kwamba ni maskini, mimi mwenyewe nina uwezo wangu. Ndio hivyo, yani siwezi kurejea tena hapo mjengoni kwa tajiri kwa jinsi ambavyo amenidharau, ataendelea kukaa peke yake mpaka akome. Da, basi mama yake na tajiri ili akana kuja kurejea hapa mjengoni. Tajiri ili akana muuliza mama, mama umeenda kuzungumza na Ogene, Ogene amesemaje? Amesema atarejea. Lakini mama akana mpa taarifa mtoto wake tajiri kwamba nimembembeleza kweli kweli Ogene kwamba arejee hapa nyumbani, Ogene amegoma kabisa. Na ile mama akana msimulia mtoto wake tajiri kwamba Ogene alikuwa ni dada mmoja poa sana, yani sijui kwa nini mwanangu umemfanyia hivyo Ogene, manake mimi mamako pamoja na udada Ogene tulikuwa tunafurahia kweli kweli, yani Ogene ni dada ambaye kanyoka kinoma. Sasa mwanangu, kwa sababu una pesa ukaona mdharau dada Ogene, Ogene ni dada ambaye kajipata vizuri tu, yeye alikuwa anatafuta mwanaume bora ambaye anaweza kuwa naye kwenye mahusiano, na ndio maana akaja kujifanya kama ni mdada wa kazi hapa ndani ili angalie tabia zako na wewe ukamdharau. Ndio maana sasa hivi dada Ogene hataki kabisa kukuelewa. Basi unaambia mshikaji tajiri akanasema, mama, ngoja nikwambie kitu, embu tufunge safari, hata kama mimi naumwa, tufunge safari mpaka kwa bibi Ogene. Tukishafika kwa bibi Ogene, mimi niende nikamwombe msamaha bibi Ogene. Mama akanasema hamna shida. Kweli wakawa wanafunga safari mpaka kwa bibi Ogene. Umshikaji tajiri akawa anajutia kweli kweli, unaambiwa yani anajutia kweli kweli kwa bibi Ogene kwamba Ogene, samani, mimi najua nilikudharau, mimi najua nilikuchukulia poa kweli kweli, lakini naomba nisamee, naomba rejea kuishi na mimi pale mjengoni, manake najikuta na kumisi kweli kweli, yani nakumisi mpaka napagawa, mpaka sielewi kabisa, hata sijui itakuwaje. Lakini dada Ogene ile akana kata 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 kwamba wewe ulinidharau, ulifikiria kwamba labda mimi ni mdada wa kazi, dada maskini tu, kumbe mimi nilikuwa na uwezo wangu mzuri tu, nilikuwa nakuja kukupima tabia zako, kwa hiyo mimi siwezi kukusamehe kabisa. Kweli bwana, mshikaji tajiri akana kuja kurejea hapa mjengoni, ana mawazo mbaya mbovu, yani ana mawazo mpaka aelewi, kamdharau mtu ambaye alikuwa ni mdada wa kazi, kumbe ni dada ambaye ana uwezo wake mzuri tu na ni dada tajiri mzuri tu, ila alikuwa amekuja kujifanya kama mdada wa kazi na ndio mke bora kwa huyu tajiri. Tajiri anawaza mpaka aelewi hapa mjengoni. Leo mara ghafla tajiri akana shangaa, yule dada ambaye alikuwa anamdharau dada Ogene huyu hapa mjengoni. Dada Ogene amekuja kumhudumia huyu tajiri hapa mjengoni. Basi dada Ogene akanasema, nilikuona jinsi ambavyo tajiri ulikuwa unajutia kwelikweli kwa kile ambacho umefanya, kwa hiyo nimekusamehe kabisa. Bibi bia, nimekuja kuishi na wewe hapa mjengoni sasa hivi itakuwa unyama ni mingi sana. Basi kweli bwana, unaambia udada Ogene akawa anamjali kwelikweli umshikaji. Unaambia dada Ogene akawa anamzingatia kwelikweli umshikaji tajiri. Yaani dada Ogene sasa hivi anamtunza utajiri vizuri mpaka utamtaka. Dada Ogene anamzingatia tajiri vizuri kwelikweli, unaambiwa. Basi tajiri sasa hivi ana furaha kama lote. Yaani tajiri sasa hivi ana vibe kama lote. Basi ndo hivyo, ikawa baada ya miezi kadhaa baadaye wakawa wanakuja kumtembelea daktari. Daktari akawa anakuja kutoa majibu kwamba mshikaji tajiri hivi karibuni tu atakuwa sawa kabisa. Manake sasa hivi tajiri Leonardo ana furaha kwelikweli. Kwa hiyo tajiri hivi karibuni tu atapona. Na aliyesababisha utajiri kuwa na furaha ni udada ambaye alikuwa anadharaulika kwelikweli. Dada Ogene ndio amesababisha tajiri sasa hivi anakaribia kabisa kupona. Basi unaambia mama yake na tajiri akana furahia kwelikweli. Yaani mama yake na tajiri akana vibe ile mbaya, manake mwanae hivi karibuni tu atapona na atakuwa sawa kabisa. Kweli bana, mshikaji tajiri Leonardo pamoja na udada Ogene wakawa wanakuja kurejea nyumbani kama kawaida. Dada Ogene anaendelea kumjali kwelikweli tajiri. Tajiri sasa hivi anaendelea vizuri kutokea kwenye kiti cha magurudumu mpaka anakuja kutembelea magongo. Yaani tajiri sasa hivi ana uwezo wa kutembea, sasa hivi ana uwezo wa kujikongoja, manake dada Ogene anamtunza vizuri kwelikweli tajiri. Na leo tajiri basi akawa anamwambia bibi Ogene, Ogene kuanzia leo si mdada wa kazi tena hapa ndani. Ogene atakuwa ni mke wake na mshikaji tajiri, manake tajiri kampenda mpaka aelewe. Unaambia tajiri anavyomwambia anampenda kwelikweli Ogene, kumbe mama yake na tajiri alikuwa anasikia pa upande wa juu. Basi mama yake na tajiri naye pia kana furahia kwelikweli kwamba mwanae amekubali kumwoa dada Ogene, na Ogene naye pia kana furahia kwelikweli hapa ndani. Yaani hapa ndani vibe likawa kama lote. Hivi ulishawahi kufikiria mtu ambaye unamdharau kama mdada wa kazi, halafu katoka kijijini ni mshamba mshamba tu, kumbe ni dada ambaye anakupenda kwelikweli, amekuja kwako anajifanya kama ni maskini ili aone tabia zako zikoje, kumbe ni dada ambaye ana uwezo wake mzuri tu. Ndivyo jinsi ambavyo alifanyia udada Ogene kwa huyu tajiri. Basi sasa hivi unaambiwa wanapendana kinoma, na huyu tajiri anapata funzo, yani hawezi kabisa kurudia tena kumdharau mtu ambaye haumjui. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega, bora